TV Africa.
Zoezi la kuyahamisha makaburi yaliyo kwenye hatari ya kusombwa na maji katika eneo la Vingunguti Butiama kando ya mto Msimbazi linaendelea ikiwa leo ni siku ya pili. Akilizungumzia zoezi hilo lililoanza jana Jumatatu na kutarajiwa kukamilika kesho, afisa afya kutoka ofisi ya afisa afya wa jiji la Dar es Salaam Salim Msuya amesema mpaka sasa zoezi hilo linaendelea vizuri licha ya changamoto iliyokuwepo ikiwakabili ya mvua.
Zoezi linaloendelea hapa ni kuhamisha mabaki ya miili ambayo imezikwa hapa katika makaburi ya Butiama, kata ya Vingunguti. Na sababu kubwa ya kuhamisha makaburi haya ni kwa kuwa yako hatarini kusombwa na mafuriko ya mto Msimbazi. Mto Msimbazi umehama kutoka kwenye eneo lake la awali la asili. Kwa hiyo katika kuhama kutokana na mafuriko makubwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, basi umehama kuelekea kwenye maeneo ya makaburi. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi wa jiji ikishirikiana na ofisi ya mkoa, wilaya ndio imekusudia kuhamisha takriban ya makaburi ambayo yako mita 10 kutoka kwenye mto kwa ajili ya kunusuru yasije yakaondolewa na mafuriko yanayoendelea. Malalamiko hakuna kwa sababu zoezi hili limeshirikisha ndugu wote ambao wamezikwa humo, lakini pia tumeshirikisha ngazi ya mtaa, ngazi ya kata na tumetangaza, na kwa sababu ni process ya muda mrefu kidogo, kwa hiyo kila mtu alipata habari.
Amesema baada ya kuyahamisha, baadhi yatakayobakia yatawekewa ukingo maalumu utakaozuia mto kuyaingilia.
Kuna project katika mto Msimbazi ambayo nafikiri mmeshaona imeshaanza kule chini kwenye kule Jangwani, unapanda kuelekea na huku juu, na ofisi ya mkoa imetarget yale maeneo ambayo yanatarishi zaidi kuanza nayo, likiwepo swala eneo hili hapa Butiama. Kwa hiyo huu mradi wa kupanua mto Msimbazi na kujenga kingo zake unaoendelea utakuja pia kuweka hapa katika makaburi haya. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mradi huu unaoendelea utaweka kingo kule kuzuia kiasi kwamba makaburi ambayo yamebaki yatakuwa sio rahisi kuondolewa na mafuriko.
Amesema anatarajia kuyahamisha makaburi yapatayo 200 na tayari taratibu zote zilishafanyika kati ya ndugu waliowazika ndugu zao na serikali.
Tumetarget kuhamisha makaburi 200 ambayo katika taratibu za kuhamisha makaburi kwanza tunashirikisha ndugu wa marehemu. Kwa hiyo tulifanya taratibu ya awali ambazo ilikuwa ni kutangaza kupitia serikali za mtaa na kata, wale wote ambao makaburi yao ndani ya mita 10 kutoka kwenye mto Msimbazi walifika kwenye eneo kwa barua za serikali za mitaa za utambulisho. Kwa hiyo ofisi ya mtaa na kata zilifanya kazi za kuorodhesha majina ya wale ambao ndugu zao wako pembeni ya mto. Kwa hiyo takriban makaburi 200 ndio tunahitaji kuyahamisha.
Wakizungumza na Africa TV kwa niaba ya ndugu waliowazika ndugu zao eneo hilo, wameeleza kwa upande wao jinsi walivyoona zoezi hilo lilivyoenda.
Zoezi kweli limekwenda vizuri na halina matatizo, na tunavyoona ni kwamba mambo yamekwenda vizuri tu, kwa sababu wafukuaji wanafukua kwa uzuri na taratibu zinakwenda kwa uzuri, na hata hapa tunawasafirisha kwa uzuri, hakuna matatizo kabisa. Mimi ndugu yangu pale alikuwa hajatolewa, yuko hapo sehemu ya ambayo imewekwa mkanda mwekundu hii, lakini wamesema kwamba huku bado atamtoa. Tulipopata taarifa tulikuja hapa kuhakiki kwamba tulichoambiwa ni nini. Sasa ndio tulikuja hapa basi tukaambia jamani, kuanzia eneo hili basi mwenye ndugu wale wafukuaji wapo na taratibu za kupeleka kwenye mazishi huku kivuli hapo, hamna tatizo.
Zoezi halijaenda vizuri kwa sababu wananchi wamekaa katika mazingira sio mazuri, kwa sababu kwanza mvua imetunyeshea. Mimi unaniona hapa sio kwamba mchimba makaburi, mimi nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha mwili wa mama yangu unaenda sehemu mzuri na inakuwa katika mpangilio. Lakini kiukweli kabisa serikali kama ilikuwa imeamua kutusaidia, kama wachimbaji mmoja amepewa shilingi 50,000. Sasa sisi wafiwa hata sahani ya ubwabwa imeshindikana, maji ya 500 imeshindikana. Kiukweli mmepangilia, lakini mmepangilia vibaya taratibu zenu.
Mohamed Musa, Africa TV, Dar es Salaam.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.